Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia.
Yote tisa, lakini kwanza ni muktasari wa taarifa za dunia na Fatma Abdalla.
Shukran Caro. Ukraine inasema imevunja ulinzi wa Urusi katika sekta kadhaa za mstari wa mbele karibu na mji wa Kherson ambao umekuwa ukikaliwa na Moscow tangu siku za mwanzo za uvamizi. Hayo yanajiri huku vikosi vya Ukraine vikianzisha mashambulizi yaliyokuwa yakisubiriwa kwa muda mrefu kusini mwa nchi hiyo. Florian Kaijage na maelezo zaidi.
Mshauri mkuu wa rais wa Ukraine Oleksiy Arestovich anasema vikosi vya Kiev vinashambulia kwa makombora feri ambazo Moscow inazitumia kusambaza vifaa katika eneo linalokaliwa na Urusi kwenye ukingo wa magharibi wa mto Dnipro katika eneo la Kherson. Lakini wizara ya ulinzi ya Urusi imedai operesheni hiyo ya Ukraine haikufaulu na kupoteza zaidi ya wanajeshi 500 pamoja na magari 50. Kwa majuma kadhaa sasa, Ukraine imekuwa ikitumia roketi za usahihi wa hali ya juu kushambulia maeneo yanayokaliwa na Urusi na madaraja muhimu katika eneo la Dnipro.
Serikali ya jimbo la Borno kaskazini mashariki mwa Nigeria imezindua mpango kabambe wa kuandikisha shuleni maelfu ya watoto waliokimbia makazi yao kutokana na uasi wa kundi la Boko Haram. Gavana wa jimbo hilo Babagana Zulum amezindua mpango huo katika mji wa Monguno ambapo waathirika wa mzozo huo wamekuwa wakiishi katika kambi baada ya kufurushwa kutoka jamii mbalimbali za eneo hilo. Watu 20 wameuawa na mamia kujeruhiwa katika mapigano karibu na bunge la Iraq mjini Baghdad. Mizinga ya roketi na bunduki zilitumika katika makabiliano kati ya vikosi vya usalama vya Iraq na wafuasi wa kiongozi wa dini wa madhehebu ya Shia Muqtada al-Sadr. Veronica Mapunda na taarifa zaidi.
Machafuko hayo yameripotiwa kutokea katika miji mingine kadhaa ya Iraki. Wanasiasa wa Iraki pamoja na Umoja wa Mataifa na shirika la ushirikiano wa Kiislamu wametoa wito wa utulivu kwa raia wa Iraki. Hata hivyo, msemaji wa ikulu ya Marekani amewataka wale wanaohusika kujiepusha na ghasia na kufuata njia za amani kusuluhisha mgogoro huo.
Na shehena ya kwanza iliyobeba nafaka kutoka Ukraine hadi bara la Afrika tangu uvamizi wa Urusi kuanza inatarajiwa kuwasili barani humo mapema hii leo. Vita nchini Ukraine vimesababisha baadhi ya upungufu wa chakula na kuchangia kupanda kwa bei ya vyakula barani Afrika. Mkataba wa hivi majuzi kati ya Urusi na Ukraine ulioungwa mkono na Umoja wa Mataifa umeruhusu zaidi ya meli 50 kuchukua nafaka kutoka Ukraine na kuzisafirisha hadi sehemu mbalimbali duniani. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za dunia umesomwa na Fatma Abdalla. Karibu tena msikilizaji katika matangazo ya Amka na BBC yanayosikika kupitia redio shirika mbalimbali Afrika Mashariki na kanda ya Maziwa Makuu. Aidha, yanapatikana moja kwa moja kwenye mtandao wetu bbcswahili.com. Asubuhi hii uko nami Caro Robi nikiwa Nairobi. Tume ya uchaguzi nchini Angola imesema chama kinachotawala kwa muda mrefu nchini humo kimeshinda miaka mingine 5 madarakani. Hata hivyo, wingi wa kura umepungua ikilinganishwa na uchaguzi uliopita. Chama cha MPLA chini ya Rais João Lourenço kimeshinda kwa asilimia 51.2 katika uchaguzi uliofanyika wiki iliyopita. Mpinzani wa Rais Lourenço wa karibu Adalberto Costa Jr wa chama kikuu cha upinzani UNITA alikuwa na matokeo bora zaidi kwa kupata asilimia 44. Hata hivyo, hapo awali chama hicho cha UNITA kilisema kuwa kinapanga kuyapinga matokeo hayo. Taarifa zaidi na Lizi Masinga.
MPLA iliyo madarakani kwa takriban miongo mitano imekabiliwa na ukosoaji kuhusu viwango vya juu vya umasikini na ukosefu wa ajira nchini humo. Sehemu yake ya kura ilikuwa chini kutoka asilimia 61 ilizopata katika uchaguzi uliopita mwaka 2017, huku UNITA ikiwa juu kutoka asilimia 27. Kiongozi wa UNITA Adalberto Costa Jr wiki iliyopita alikataa matokeo ya awali akisema hayakulingana na hesabu ya chama chenyewe. Uongozi wa MPLA umeanza kusherehekea katika mkutano kwenye makao makuu ya chama katika mji mkuu Luanda, ambapo wanamtarajia rais kuzungumza. Mwanahabari Israel Campos aliambia radio BBC Focus on Africa. Chama hicho kimekuwa madarakani tangu uhuru kutoka kwa Ureno mwaka 1975. Ilipigana vita vya wenyewe kwa wenyewe kwa muda mrefu na UNITA hadi mwaka 2002, lakini miongo miwili ya amani haijaleta mafanikio ambayo wengi walitarajia. Takriban nusu ya wakazi wanaishi chini ya dola 2 kwa siku licha ya nchi kuwa na utajiri wa mafuta na madini. Bwana Lourenço aliingia madarakani mwaka 2017 baada ya kiongozi wa muda mrefu Jose Eduardo Santos kujiuzulu. Kampeni yake ya kupambana na ufisadi imeleta mpasuko kati ya familia ya Dos Santos na wafuasi wao ambao baadhi yao wamepelekwa gerezani. Dos Santos alifariki mwezi uliopita nchini Uhispania akiwa na umri wa miaka 79. Mazishi yake yalifanyika nchini Angola siku ya Jumapili licha ya mzozo wa kisiasa baada ya bintiye Tchizé Dos Santos kupinga kufanyika kwa mazishi hayo nchini humo, lakini mahakama ya Hispania iliamua kwamba mwili huo unapaswa kurejeshwa kwa mjane wa Dos Santos nchini Angola.
Ni ripoti yake Lizi Masinga. Kumbuka msikilizaji, pia matangazo haya yanapatikana moja kwa moja kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Jeshi la Ukraine limesema limeanza operesheni ya kijeshi iliyokuwa ikisubiriwa kusini mwa nchi hiyo dhidi ya majeshi ya Urusi yanayozingira mji wa Kherson, huku mzozo huo wa Ukraine ukizidi miezi 6 tangu kuanza mwezi Februari mwaka huu. Omari Mkambara na maelezo zaidi.
Jeshi la Ukraine linadai kuvunja safu ya kwanza ya ulinzi ya Urusi katika eneo lililo chini ya Urusi la Kherson. Inaripotiwa kwa sehemu ya shambulio hilo lilikuwa likisubiriwa kwa muda mrefu na liliandaliwa na Kiev katika jaribio la kuchukua tena eneo hilo la kusini mwa nchi hiyo. Ikikubali shambulio hilo, wizara ya ulinzi ya Urusi ilidai kuwa ni kutokufaulu, huku Ukraine wakipoteza vifaru 50 wafanyakazi na wanajeshi zaidi ya 500. Mkazi wa Kherson, jina likihifadhiwa kwa usalama wake, aliambia BBC kuwa alishuhudia roketi za Ukraine zikipiga kambi ya Urusi jana usiku.
For the most part we hear it and sometimes we see it.
Kwa sehemu kubwa tunaisikia na wakati mwingine tunaiona. Na ilianza Jumapili usiku, tuliona kwanza makombora ya ulinzi wa anga ya Kirusi, kisha tukaona roketi za Kiukraine zikipiga baadhi ya majengo karibu na jiji. Kisha usiku moja roketi ya Ukraine ziligonga msingi wa Kirusi kwenye barabara yangu. Kwa hiyo nimeona jengo limeharibika. Haijawahi kuisha tangu wakati huo.
It has never ended since then.
Mkazi huyu alieleza jinsi watu wamekabiliana na maisha huko Kherson tangu Warusi wavamie maeneo yao.
It was a gradual process. In the start, everyone was excited.
Ilikuwa mchakato wa taratibu. Hapo mwanzo kila mtu alifurahia na kila mtu alifikiri itachukua wiki 2 tu au 3 ili kazi hiyo iishe, lakini ilikuwa inabadilisha mada moja baada ya nyingine. Kwa muda mrefu bila shaka tutaishi kwenye geto.
Of course, you live in a ghetto.
Siku ya Jumatatu, jeshi la Ukraine lililenga shabaha katika eneo hilo pamoja na kiwanda cha Berislav na kituo cha jeshi cha Urusi kwenye mfereji wa kaskazini wa Crimea. Maafisa wa Kiev wanadai kuwa wametumia mfumo wa roketi ya HIMARS iliyotolewa nchini Marekani kuharibu madaraja matatu yanayovuka mto Dnipro, mashambulizi ambayo yamepunguza vikosi vya Urusi vinavyoikalia Kherson kutokana na silaha na uimara wa askari.
Na msikilizaji, namuona hapa Ismail Gumbo kutoka Morogoro, Tanzania, anasema anayasikiliza vizuri matangazo haya, pamoja na Yohanes Batista Changa wa Tumaini, Iringa, Tanzania. Mwite Mesha anasema amka na BBC, macho yote yako kwenye hiyo mahakama kuu ya Kenya. Huku Nicholas Julius anasema BBC nawapata vizuri kabisa akiwa Kasula Mbelesa. Asanteni sana kwa kuendelea kuwa nasi katika matangazo haya ya Amka na BBC. Katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, maandamano ya kupinga kuwepo kwa vikosi vya Umoja wa Mataifa vya kulinda amani yamegeuka na kuwa na athari kubwa. Katika mji wa mashariki wa Goma, makumi ya watu waliuawa ikiwa ni pamoja na askari wa kulinda amani na mtoto wa miaka 11. Wengi wanataka MONUSCO kuondoka nchini humo wakisema kuwa hawafanyi kazi ya kutosha kuwalinda raia. Lakini hali hiyo inaweza kuwa na athari mbaya zaidi za kibinadamu kwa mojawapo ya nchi ambazo zinaorodheshwa kuwa maskini duniani. Taarifa ya Joyce Etutu inawasilishwa na David Nkya.
Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wenyeji wamechoka kushuhudia vifo na uharibifu. Sasa wanachukua hatua mikononi mwao. Lakini sio vikundi vya watu wenye silaha katika eneo hilo ambao wanapigana. Ni ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani MONUSCO ambao wanatuhumiwa kwa kushindwa kuwalinda raia dhidi ya mashambulizi ya makundi yenye silaha. Hizi ni sauti za maandamano ya kupinga Umoja wa Mataifa ambayo yalizuka katika mji wa Goma mwishoni mwa mwezi Julai. Maandamano haya yalipoanza, Eric Mumberebwan alikuwa na mwanachama wa chama cha kisiasa cha Movement National Congolese. Alijumuika na wanachama wenzake wakiwemo ndugu zake pia. Eric sasa ni miongoni mwa wale wanaotoa wito kwa Umoja wa Mataifa kuondoka nchini hapa mara moja.
Toutes ces agences,
Mashirika haya yote ya Umoja wa Mataifa yana dhamira moja, na si kwa ajili ya kuboresha maisha ya watu wa Kongo. Wakati huu watu wa Kongo wamefungua macho yao na hivyo wameomba kuondoka kwa MONUSCO, ambayo itafuata kwa kuomba kuondoka kwa mashirika yote ya Umoja wa Mataifa.
la MONUSCO.
Umoja wa Mataifa umesema uchunguzi wa kile kilichotokea wakati wa maandamano upo njiani, ikiongeza kwamba MONUSCO haitaacha nyuma juhudi zozote za kuanzisha uwajibikaji na Kuchukua hatua ikiwa itathibitishwa kuwa mlinda amani yeyote alihusika na mauaji ya raia. Placid Nzilamba anafanya kazi katika shirika la kiraia la Kivu Kaskazini. Anasema watu wa Goma wamepoteza imani na ujumbe wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa.
Donc la population
Kwa hiyo idadi ya watu inakubali matokeo na wanasema hii ni misheni ambayo haiwezi tena kutusaidia. Kwa nini ipo hapa? Ni bora ituache peke yetu na masuala yetu, na tutayasimamia peke yetu.
alone.
Serikali ya Kongo imeelezea nia ya kuiondoa MONUSCO nchini humo kabla ya mwisho wa mwaka 2024, lakini kuondoka kwa Umoja wa Mataifa kunaweza kusababisha matatizo mengi zaidi katika nchi hiyo iliyo na viwango vya juu zaidi vya umaskini duniani. Umoja wa Mataifa hutoa elimu na huduma za afya kwa maelfu ya watoto na makazi kwa mamilioni ya wakimbizi. Patrick Muyaya ni msemaji wa serikali ya Kongo.
We cannot just come here and say
Hatuwezi tu kuja hapa na kusema ni walinzi wa amani au ilikuwa ni mtu huyu.
it was this guy. But when you have this kind of crowd, you don't know there is manipulation.
Unapokuwa na aina hii ya kazi, kuna changamoto. Inabidi tusubiri tu matokeo ya uchunguzi yatakuwaje.
But now we have just to wait what will be the result of the inquiries, and then from there we can establish the responsibility and make those who've been behind those killings.
Tukitoka hapo, tunaweza kuanzisha jukumu hilo na kuwawajibisha watu, na wale waliokuwa nyuma ya mauaji hayo lazima waadhibiwe.
Wakati baadhi ya mafanikio yamepatikana, serikali sasa imejiunga na wito wa kuwataka walinda amani hao kuondoka.
Na msikilizaji, ripoti hiyo ya Joyce Tutu imewekwa sauti hapo.